All right, all right. Financial instructions from or rules from the Bible. Financial instructions or rules from the Bible. Number one is from Ecclesiastes 11 and verse number 2. Verse number 2. Ecclesiastes 11 verse 2. Financial instructions or commands that God expects us to do. First of all, we have looked at the list of areas that believers should commit themselves for financial breakthrough in their lives. And these areas have been listed in Deuteronomy chapter 28, from verse 3 to verse 7. We have looked at 7 of them. And if you want God to bless you, you must be doing something for him to do it. Now, God has insisted many times about obedience to his commands so that he offers financial breakthrough or breakthrough in your life, or he prospers you. God has always given obedience an upper hand if he is going to bless you to prosper. Amen. Now, and this is the question now we ask ourselves. If God is saying, obey my commandment for me to prosper you, then what are the commandments? What are those instructions that he expects us to obey? Because you cannot be just quoting and say, obedience is better than sacrifice. It is true, it is better than sacrifice. But obedient to what? And if you want now to make it and to do well on this area of the finances, you must know the commandment and the instructions given in the scriptures so that you do well. And the number one is Ecclesiastes 11 verse 2. Maandiko inasema hivi: divide your investment among many places. Divide your investment among many places. Why should you divide? So, and good news imetuambia, put your investment in several places. So they are not counted. There are other versions that say in 7 and 8. And you know, when any times the Bible uses 7, it is God used 7, number 7, to show or display a complete cycle. So it is in many. When the Bible talks about 7 or 8, it means many. They are not counted. So you can use as many as possible. Put your investment in several places. So kumaanisha ya kwamba investment, kama una investment, wewe ni disobedient to the commandments of God when it comes to finances. When it comes to money, getting money in this life. If you don't have any investment, umewa haujatii Mungu katika hiyo area, katika area ya pesa. In the field, in the area of aspect of money and the finances and the wealth creation, you have not obeyed God. And if you don't obey God, what do you expect? Deuteronomy 28 from verse 14. Itakwambia, all these curses will come on you if you disobey. So, and you cannot tell us you do not get money. You don't have money. Unajua mimi sina kazi, sijaajiriwa, sina pesa. You can't tell us that. Deuteronomy 8:18. The Bible says, remember God, for it is He who gives you power to make wealth. So, he has not said he will give power to those who are employed. He has given each and every person some power to create wealth. Amen. That power is given in you.
Is in you. Just the same way as a young person, kama mtu hana kazi, ukaomba Mungu akupatie nguvu za Roho Mtakatifu na akakupatia. Hivyo hivyo ndivyo unafaa ujitume tena, uombe Mungu nipatie nguvu za kutengeneza utajiri, akupe. Hahitaji ukuwe na kazi kwanza ili akupe. Sema amen. Unahitaji kuomba vile vile tu uliomba. Ni vile tu ukiwa young person na ukaenda pale ukaomba, ukaambia Mungu nisaidie na nguvu, nishukishie nguvu za kuomba na mbio mi, na Mungu akashukisha. Wewe ukaomba na tongues ukiwa 10 years. Wewe ukaomba hata na tongues ukiwa 15 years. You see, this is the same God. He says, I am the one who gives power to create wealth. So, wewe hauko serious area. Haujakuwa serious mpaka ukuwe desperate, uombe ulie vyenye ulilia tu ili Mungu akuwazie, akupatie uwezo ya kuomba masaa mengi. Rimakanzandabaya. For long praying. Just the same way he gave you the same power. Kama vile tu umejituma katika kupractice kujua kuimba vizuri, ndivyo unafaa pia ujitume kupractice kucreate wealth. Lakini wengine wako busy kupractice kukufa, sababu una practice unalala masaa mingi kuliko ile masaa uko uhai. Praise the Lord. So I am saying you must have an investment. You must have some investment. Investment ni nini? Kwanza Biblia inasema weka investment zako in several places. Kwanza jiulize, investment niko nayo? Sasa kwanza ni nini hiyo investment? Investment ni uko na something that an investment is something that can be converted into money. Hallelujah. Something that can be converted into money. That is an investment. Or money itself. So, uko na ng'ombe, hiyo ni investment. You have invested in flock. And it is in the book of Deuteronomy. You have invested in flock. Uko na shamba na umelima. Umepanda you have mimea. That's an investment. Uko na biashara umeweka. That's an investment. Uko pesa yako. Sasa, the point is now, uko na career. Maybe uko na masomo. That's an investment. Education is investing in knowledge, in a skill, in skills. That is also an investment. Lakini sasa, kwanza hiyo investment ikikuletea monetary gain, ikupatia pesa, then what does the Bible say about that? This money ikifika kwako, invest it. So the simplest way to invest is to work and get money and put it into investment and invest it. Now, inasema tumeelewa investment ni nini? Investment sasa fanya nini? Invest in many, in several places. What are the places? What are these places that you are supposed to invest? There are several. Ukisikia Biblia ikisema several, kumaanisha hizi areas ni mingi, lakini Wakristo hawajui. Christians do not know. They only know how to pray. They know how to sing. They know how to dance. They know how to preach. They know these things. Vitu za kiroho, kwanza hawa wa kiroho, they only know these things. Ask them, how many investments do you know? They don't know anything. And the Bible says invest in several. Kumaanisha Biblia ina expect ukuwe unajua. Mungu ana expect ukuwe unajua. Lakini hatujitumangi kujua hizi vitu. Tunasema haya ni mambo ya dunia, sisi tunaendelea na mambo ya mbinguni. Sijui sasa mbona unakaa hapa, si uende huko. Tafuta barabara shortcut ya kufika huko kwenye unajipanga kukaa. Haleluya. Ukiwa unajipanga kukaa huko, hakikisha kukaa kwako hapa si mateso. Kuna wale wanasema mimi sitaki pesa zinaweza nifanya nikose Mungu, kama yule tajiri na Lazaro. Ukisoma story ya tajiri na Lazaro, tajiri alienda jehanamu, Lazaro akaenda mbinguni. Lakini ukumbuke Lazaro alienda mbinguni, si ndio?
Kuna mwingine alikuwa tajiri kuliko dunia, kuliko nchi, anaitwa Ibrahimu. He was richer than countries. Alienda mbinguni ama jehanamu? Mbinguni. Hata Lazaro alikaa kuwekwa kwake. Hallelujah. So the good thing is be have money and go to heaven. Hallelujah. Kwanza heaven hatujafika, masaa haijafika ya kwenda. Tukue na pesa hapa. Amen. So invest in several. Let me look at another version here with this scripture. Don't, inasema hivi, don't own your goods, spread them around, be a blessing to others. This could be your last night. Yeah, hii ni Biblia hiyo, eh? Serious things here. So put your investment in several places, many places. Na mbona sasa unaweka kwa many places? Biblia inasema hapa you don't know the risk. So Biblia inajua hata mambo ya risk. Na hapa huyu anaongea hapa ni anaitwa aje? Anaitwa Solomon. Amen. Solomon, Biblia inasemanga is the wisest man huyu amewahi ishi duniani. Lakini anasema weka vitu zako in different places, ili kwa sababu hujui mambo, hujui ni nini itakuwa risk. Risk itakuja gani? You don't know the bad things that may happen. You don't know the bad luck that is going to happen. So hata akiwa mwerevu hivi kuliko wengine wote, bado ajui ya kwamba unaweza weka vitu zako area moja na umake you prosper and succeed. No, he saying in different places, in several of them, because mambo ya risk management ameelewa. So usichukue pesa yako usemange pesa yako unawekanga kwa sanduku. Unafichanga pesa yako kwa potea na ikiibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme unajua mimi nimesoma, mimi nimesoma, mimi ni mwalimu, mimi ni daktari. Hata nisipoanza biashara, hata nisipo invest pesa yangu, si unajua mshahara itakuja, na hata nikiretire watu wataretanga retire. My friend, you have invested only in one thing and you are not obeying the Bible. You have only invested in one thing. And the Bible says invest in several. So ukiwa daktari hivyo, tafuta kitu ingine ya kuinvest kwake. Hapana invest kwa knowledge ya udaktari peke yake. Kwanza mtu akiwa mwalimu sasa unasema ufanye kazi ingine, eti wewe umeinvest kwa masomo. What if the worst happens, mdomo ifungane? Where will you eat? Utakula wapi? Yesu agoso. Risk management. So what are the places? Sitaki kuendelea na zile sheria mingi zenye Mungu amepeana, napeana moja leo tu. Invest in several places. I just want us to exhaust this one. What are the several places now you should invest? One of them is called, there are so many areas that you can invest your money, you can invest your income, your money. Let me use the word money. Wacha nitumie money. Although you can invest a lot of things. Lakini sasa there are so many places where you can invest your money. Na nikisema hivi, nimesema usianze na kusema una kazi. Uko uhai kwa sababu pesa iko, umekuwa na pesa. Kama hujakuwa na pesa ungekuwa ulikufa. So uko uhai kwa sababu umekuwa na pesa. Ukitaka kuweka traka kwa mikono yako, uone kutoka January mpaka December ni pesa ngapi utakuwa umeshika. Utajua wewe ni milionea, ni eti umekataa, ni tumbo uko naye kubwa na kumalizia kila kitu yenye unapata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So ukitaka kuweka traka kwa mikono ama uweke traka kwa account na itaje ile ni yako peke yake tu, hiyo pesa yenye inakuanga yako, umepewa ikuwe yako. So utaona umepata pesa kadhaa Lakini sababu huna plan, ndio maana huna chochote saa hii. Unahitaji plan. Na plan ni investment, investing. Invest in several places. Sawa? Huh? Before now I get to the places, because I will talk about only one place and then we finish. Let us look at Matthew 25 and verse 24. Matthew 25 and verse 24. Tuangalie hiyo alafu ituelekeze kuangalia hizo places kidogo moja, hiyo place moja alafu tumalize. Fungua kitabu cha Mathayo. Unajua mtu anaweza sema tulikuwa tunasoma Old Testament tu. Hiyo Old Testament yenye nimesikia imesomwa peke yake ni kama New Testament haielezi, haina hiyo maneno. 25:24, the book of Matthew. And the ones that are written there, it is Jesus himself who is saying. They came from the mouth of Jesus himself. 25 and verse 24. Inasema, then the servant who had received 1,000 coins. Unasikia ngiri moja eh? Servant mwenye alikuwa amepata ngiri moja. This is the parable of the talents. Wale watu wanasoma hii maneno inakuanga tamu sana. The parable of the talents. Haya. Then the servant who had received 1,000 coins came in and said, Sir, I know you are a hard man. You reap harvest where you did not plant, and you gather crops where you did not scatter seed. So huyu anasema, nisikize, huyu anasema eti aliona the owner of this money who is giving this money is very hard. So in short, aliona ni ngumu sana ku make money out of this adventure. In short, aliona investing in this from this person is very risky. Na akaamua kuficha. Lakini it is not, it is biblical to invest even in the very risky areas. Praise the Lord. It is biblical. Huyu anasema, huyu jamaa eti anavunanga kule hajapanda. So, kumaanisha ya kwamba hata in risky areas God expects you to still invest. Bwana Yesu asifiwe. Because he has already said you invest in several. So, if this one do not work for you, this one will work for you. Amen. Now, what if vile area iko risky, bado ndivyo iko na chance ya kupata profit? Ukipata itakuwa a very good one. Vile tu iko risky. So, the first statement you should know from there, you should invest even in risky areas, but don't begin with the risky areas. Amen. I was afraid, so I went off and earned your money in the ground. Look, here is what belongs to you. So aliogopa. How many people fear to lose money? Umepata pesa, sasa unasema nikinunua kuku na ikikufa. Unaambiwa unaweza nunua mbuzi, unasema na ikiibiwa. Unajua kwetu hata hakunanga security fence, si mzuri, hata hakuna gate. Kidogo kidogo unaambiwa hii, unasikia watu wanasema eti unaweza nunua vifaranga instead ya kununua kuku moja, hiyo ngiri uko nayo unaweza nunua vifaranga 10 ya mia mia. So alafu ule, alafu unauliza na hii vifaranga unajua ni wadogo na wakikufa. Ingine unaambiwa invest in shares, unauliza na sasa na shares zikilose value.
It is true they lose value. But Mungu anakuexpect. Yesu anaongea mwenyewe anasema, you are not, when you feel fear, when you feel that you are fearing a certain area, place of investment, that is the area that you should also invest. Hata kama iko risk namna gani, make sure you invest in that one too. Then verse 26 inasema, you bad and lazy servant. So if you don't invest even in risk areas, you are a lazy servant. And you will remain a servant. His master said, you knew. Did you that I reap harvest where I did not plant and gather crops where I did not scatter seed? Verse 27. Well, then, you should have deposited my money in the bank. That is the part I want us to, the last verse I wanted to get. You should have deposited my money in the bank. I want you to understand deposit. Do bank deposit. You should have deposited my money in the bank, and I would have received it all back with interest when I returned. So this is the first option that God gives, that Jesus gave. When you get money, when God gives you and opens a way for you to get money. Mungu akikusaidia, akikufungulia mlango ya kupata pesa, njia ya kwanza ile Mungu, option ya kwanza ile Mungu anapeana unaweza fanya na hiyo pesa si ukukula. Option ya kwanza ile Mungu anapeana ni ya kwamba unaweza weka hiyo pesa in an interest generating account. That's the first, very first option that God gives. Interest generating account. Alafu Mungu anasema, Yesu anasema hapa, eti I would get my money. That means he gave them the talents. Whatever skill that God has given you, whatever talent that God has given you, whatever gifting that God has given you, and it gives you income, that money is not yours. That is God's money. That is God's property. You must know ni ya Mungu. Na vile unavyofanya nayo, unafaa ukuwe unafurahisha Mungu. Si eti umeenda kibarua, umepata pesa, unakula yote. Wewe unakula yote kwani ni yako? Praise the Lord. Maandiko inasema I would get my money. Jesus is talking, I would get my money. So whatever thing that you get in this life, ni Mungu amekusaidia kupata. Sasa kama amekusaidia kupata, hiyo vitu ni yake. So wakati unapo spend, when you are spending, make sure you are spending the way God would spend, because it is his money. How would Jesus spend 100,000? How would Jesus spend 10,000? Would he only spend by eating? When Jesus was here, kuna siku watu wamekata kusikia neno, amewahubiria wote. Baada ya hiyo anawapatia mikate. Ana multiply tu mikate kidogo yenye ako nayo anawapea. That means whatever you consume should not be too much. Hapana pata vitu zenye uko nazo unakula kila kitu. Jesus is saying he only multiplied 5 loaves of bread to feed 5,000. So don't overeat. Eti watu ngirisa, unajua mentality ya kina Petero. Wakati Petero, Mungu Yesu anauliza, hawa watu mko na kitu yoyote ya kukula? Wanamwambia hawawezi shiba. Praise the Lord. Hii mikate iko hapa ni 5 pekee na samaki 2, hawawezi shiba. Na kuna watu hukulanga kama nyumbu namna hivyo. Huwezi shiba. Maandiko inasema akafanya mikate 5 akawafeed nayo. Yesu si eti alikuwa anaonyesha ya kwamba tukikuwa hapa duniani tukinunua mkate moja tuna multiply. Hapana. Jesus wanted to teach About what you should do na hiyo tumbo yako, kwa sababu kama kuna kitu mtu wa mwanadamu amepewa na inaweza mfanya masikini ni tumbo, inaweza hata muua. Hata wale watu wengine unasikia wamesulubishwa, wameuawa, ni kwa sababu wengi ni tumbo imewaua. Na Biblia inasema tumbo ni ya chakula na chakula ni ya tumbo, na zote zitabadilishwa. Zote zitamalizwa. Hallelujah. So whatever you consume should not be too much. Hebu jiambie hivyo. Whatever I consume should not be too much. So kama 5,000 inafindiwa, 5,000 people wanafindiwa na mikate 5. Wewe unafaa ukule ngapi? Na walibakisha. Walibakisha. Wewe unafaa ukule ngapi? Kuna mwanadamu anakulanga mkate mmoja peke yake. That means kama 5,000 ilikuliwa na mikate 5, kumaanisha mkate mmoja ilikuwa inafindi watu 1,000. Sasa wewe unakula moja, unakula mzima, mkate mzima. Kumaanisha ya kwamba wewe unakula kama watu 1,000, na hata ukifanyiwa aje hapa duniani, sijui kama unaweza saidika. Sababu kwanza uko mtu, unajua kila mtu anajituma kulingana na kiwango yenye amezaliwa akiwa. If you have been born in a humble background, the same way, the energy that you require kupanda juu, it is not the same energy ambayo mtu mwenye amezaliwa mahali juu kwa background iko better anahitaji. You need more energy and you need more information. So unafaa ujitume katika kugather information, ujitume kwa maombi, ujitume katika kuinvest, ujitume kwa kazi, kila kitu ujitume, sababu uko down. It does not happen by miracles. So put my money in interest the generating account. So wakati unapata pesa, the first thing you think about, ninaweza weka hii pesa account gani yenye inapata interest. That's the first thing you think about. So I'm talking about now places. Now the several places that are talked about in Ecclesiastes 11 verse 2. What are the several places you should invest? Number one, income generating account. No, interest generating account. That is number one. Hiyo nitazungumza siku ingine. Ya pili, unafaa uweke. Ukisoma next verse hapo, nasema hawa wengine wenye walipewa, now verse nyuma hapo kidogo, verse 23, verse 22. The servant, no, verse 20. The servant who had received 5,000 coins came in and handed over the 5,000. "You gave me 5,000 coins, so, sir," he said, "look here, here are another 5,000 that I have earned. I traded. Well done, good and faithful servant." Verse 21. Said the master, "You have been faithful in managing small amount, so I will put you in charge of large amount. Come on and share my happiness." So, kuna ile version inasema, you should also trade. You should also trade my money. The money. Do trade with my money. So hao wengine walifanya trading wakapata double. Sasa wakati Yesu anaeleza huyu, anamwambia angeweka pia kwa account. Lakini sasa nataka kuongea kuhusu trading. Trading. You would trade my money to get more money, to keep my money. Ungefanya biashara, you would trade. So first area that, the second area that you should, place that you should Area you should invest is in trading, in business, doing business, trade with the money. Na sasa saa hii nataka kueleza unaweza fanya online trading na hiyo pesa. You get money and do online trading with the money. Get money, do online trading. So unaweza fanya online trading kwa different places. Unaweza fanya online trading kwa stocks, stock market. Hiyo nitaongea kuhusu hiyo siku kesho. Lakini sasa leo nataka tuangalie kidogo briefly, alafu tumalize na doing trading. When you want, you are trading, you can do trading in stock market. Unaweza pia fanya in EGM. EGM is the forex trading. Unaweza fanya in forex trading. Sasa forex trading, watu wengi sana wameeleza hii maneno na inaelezwa na inafunzwa na watu wengi. Wengine wako genuine, wengine ni wakora kule online. But this is something very simple. Not something very simple. I did not say it is simple. I said that is not something very simple. It is something that you need to learn and take time to understand and then begin when you have the knowledge, because it is a risky business. It is a risky platform where you can lose your money, and it is also a good platform where you can make money. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So I want us shortly to talk about that one. So make sure you learn. Kama uko na simu, usikae na simu tu ukiangalia TikTok. Vitu za forex ziko zimejaa online. Just learn. Don't trade. Just learn. Gather information. Some of the information will be right, other information will be wrong. Gather every information. Zingine utapata za mtu akisema uongo, zingine utapata mtu akisema ukweli. Lakini learn. Because those who know their God will do exploit. Those who have knowledge will do great things. If you don't have knowledge, you cannot do anything. It is the knowledge that you acquire that helps you to do. That knowledge is the one that makes help you to do. Amen. So I want us to look at that online, that forex kidogo. Forex unafanya aje? Unaanza namna gani?